Profesa mmoja aliingia darasani. Ni mtaalamu wa masuala ya ujasiriamali na masuala ya uwekezaji kwa ujumla. Alipoingia akaja na jagi la kioo. Akachukua lile jagi, akachukua mawe, akayajaza ndani ya lile jagi la kioo. Akauliza wanafunzi, akamwambia, je, jagi limejaa? Wanafunzi wakasema ndio, maana lilijaa mawe mpaka juu, mengine anayapanga huku juu. Wanafunzi wakasema jagi limejaa. Profesa akatoka nje akachukua mchanga, akamwaga tena pale, kafika mpaka juu kabisa. Akauliza wanafunzi, je, jagi limejaa? Wakaanza kusita, mara ya kwanza walisema limejaa, lakini mchanga ushapata nafasi. Wengine wakasema limejaa, lakini hawakumalizia kabisa limejaa. Umewahi kuona ile style ya darasani ambayo unaambia mwenye jibu anyooshe mkono? Mnanyoosha. Yaani ili ikitokea umechaguliwa useme nilikuwa najikuna. Profesa akachukua maji akajaza tena, maji yakaanza kuchukua nafasi. Mwanafunzi mmoja akamwambia, akamuuliza profesa, maana yake nini? Profesa akasema, wewe hapo mwanafunzi niambie, unafikiri lengo langu la kufanya zoezi hili ni nini? Yule mwanafunzi anasema, huenda unatufundisha ya kwamba hata kama tufanyeje, tunayo nafasi fulani kwenye maisha yetu ya vitu vingine kuviweka bado. Profesa akamwambia, umekosa. Sasa, nimekosa. Sema, umekosea. Maana yako nini? Nasema, maana yangu ni hii. Lazima kwenye maisha ujifunze kipaumbele. Jua kuweka vitu vikubwa kwanza, ndipo ufuate vitu vidogo. Haleluya. Haleluya. Sikiliza kile ambacho Biblia inasema kwenye kitabu cha Marko 3:14. Marko 3:14. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, kwamba awatume kuhubiri. Hilo fungu liachwe tu na hapo juu mlitazame hilo, kuna vitu natamani uweze kuviangalia. Angalia, akaweka watu 10 na ngapi? 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Jambo la kwanza, akaweka watu 12. Jua kuna wakati wa kuweka. Haleluya. Kilichofanya Yusufu awe na nguvu Misri ni kutofautisha nyakati. Akamwambia mfalme, Mungu amekuonyesha mambo. Kuna miaka 7 ambayo inakuja ina shibe, na kuna miaka 7 ambayo inakuja ina njaa. Lakini yeye mfalme, jichagulie mtu ambaye ataweza kutumika vizuri kwenye miaka 7 hii. Aitumie vizuri hii miaka 7, ili wakati wa njaa unapokuja utakuwa una kitu ulichokiweka. Haiwezekani wewe una masaa 3 ya kulala, masaa mengine yote uko busy na kazi, masaa 3 ya kulala peke yake ndio unayolala, alafu utarajie kuwa na nguvu uzeeni. Nilimsikia Bwana Steve Harvey, yule mchekeshaji lakini pia ni activist mzuri sana kule kwenye nchini Marekani, akiongea akiwakazania watu, anaambia msipende kulala masaa mengi, hakikisha unalala masaa machache ili ufanye kazi kwa bidii. Akaongea, nilipomsikiza akasema, ninakukubali lakini katika hili mkasi. Pata muda wa kupumzika ili upate nguvu ya kufanya kazi. Haleluya. Haleluya. Hizi simu janja hizi ni kati ya vitu ambavyo tunaviita energy drainer. Simu janja zinafyonza nguvu. Unajikuta muda wote umeiangalia. Jinsi unavyoendelea kuiangalia unafyonza nguvu. Ndio maana unajikuta baada ya pale unajisikia kulala, umechoka. Na mwingine anapata madhara mengine tofauti, yako tofauti. Mwingine badala ya kusikia usingizi anakosa usingizi completely. Waimbaji, kabla ya kusimama hapa mwanze kuimba, tafuteni muda wa kuwa na Yesu kwanza. Najua kwaya zikianza mazoezi kuna wakati mnasema tusome andiko alafu tuombe. Ile kitu ni nzuri kabisa, lakini kwa kadri mnavyoifanya kuna saa inabadilika, inakuwa kama tamaduni, haina nguvu ya kiroho tena.
Ni kwamba tumezoea kabla ya mazoezi lazima tusome neno na lazima tusome kidogo, tuombe, tuingie kwenye mazoezi. Inazoeleka mpaka inakosa ile nguvu ya kiroho. Lakini nitaielewa kwaya ambayo siku moja atasema leo hatuna habari ya kufanya mazoezi, tunakwenda eneo la porini mahala fulani, tunafanya maombi, ni sisi na Mungu atupatie nguvu ya kumtumikia. Hiyo kwaya ikisimama hapa ikiimba, wakati wao wanaimba hapa, kuna mtu anapona ugonjwa kule. Maana nguvu walio nayo sio ile ya entertainment. Hawapo kwa ajili ya kustarehesha, wapo kwa ajili ya ibada. Mhubiri yeyote wa injili unanisikiliza, mwinjilisti, mchungaji, mzee wa kanisa, Mungu amekupa karama ya kusimama mbele za watu ili uweze kuhubiri. Sikiliza, usije ukakanyaga kwenye mimbari kabla hujawa na muda na Yesu. Tena formula iko, kanuni iko hivi: unavyokuwa na muda mrefu zaidi na Yesu, ndivyo unapata muda mdogo sana wa kuandaa mahubiri. Kama hujaelewa sema rudia. Ukiwa na muda na Yesu wa masaa 3, uko na Yesu, masaa 4 na Yesu, uko na Yesu, mnaongea, mnapiga story, Yesu anakuambia kwako, mnaongea, ni marafiki. Una uwezo wa kuandaa hubiri ndani ya dakika 10 ambalo unaweza kulihubiri hata masaa 3. Na hakuna atakayekuambia nimechoka afunge hubiri hilo. Hakuna anayekuambia hicho kitu. Kwa sababu kila mmoja anayesikiliza neno linatoka kama vile limechongwa, linakwenda kujenga. Nasema hivi kwa sababu nataka hata siku moja ukiona kuna chema kimetoka kwenye mimbari, sio huyo mtu, ni Mungu anayeongea ndani yake. Watunzi wa nyimbo, tunatunga nyimbo. Ni kweli Mungu anakupa mafunuo, unatunga wimbo kabisa. Lakini sikiliza, mtunzi wa nyimbo, we ni mhubiri wa injili. Kuwa na muda na Yesu. Haleluya. Haleluya. Leo kuna bwana mmoja amenipigia, nilikuwa na baadhi ya watu hapo tulikuwa tunaangalia mambo fulani huko. Akaniambia, mchungaji, nimekutafuta sana, nimekutafuta mno. Uko wapi? Nikamwambia bwana, niko likizo. Akaniambia, hasa mchungaji unaenda likizo kondoo wakifa? Kondoo huku wanaumia. Nikamjibu tu kwa upole, nikamwambia mchungaji naye ni binadamu. Na yeye anachoka. Na yeye kuna saa inabidi apate nguvu mpya. Lakini nilijifunza kwenye Biblia, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanapiga kazi, wanapiga kazi. Yesu akawatazama, mwisho akamwambia, njooni hapa mpumzike. Tena akamwambia peke yenu. Niwaambieni ndugu zangu mlioko hapa, chochote kizuri cha kiroho nitakachokipata kwenye maisha yangu siwezi kukitunza, lazima nitashare na watu ili ukakifanyie kazi uone matokeo ya huyu Yesu alivyo mtamu. Chochote unachokifanya, iwe ni biashara, wewe ni mwalimu, wewe ni mtu wa mechanic kama mzee wangu pale, kazi yote unayofanya, muda na Yesu ukiwa nao, utakuwa na muda kidogo wa kazi zinaenda faster. Huyu ni mtu ambaye anajua na taaluma yake yote kuna Mungu. Mwingine ni injinia, alikuwa anatengeneza barabara hizi za kutoka Morogoro nadhani kuja ukanda huu. Kuna eneo fulani hapo mbele, kila walikokuwa wanafika wanafanya kazi. Yaani kazi haiendi. Kazi ambayo ingeisha labda kwa muda wa siku 14, wanashangaa wamepiga mwezi mzima. Na anasema mchungaji, hata hatushtuki tumekaa mwezi mzima. Lakini tunashangaa serikali ikiforce, mbona mmechelewa hapa? Anasema unajitetea kwa kila namna, lakini baadaye unawaza, hivi ni ujinga gani huu? Anasema lakini cha ajabu, mainjinia wakifika site wanajikuta tu wapige story. Yaani tu wanajikuta automatic wanapiga story na zinanoga. Sasa nakumbuka siku hiyo amekuja pale ofisini Itega, ndio akanisimulia akamwambia sasa tufanyeje? Anasema ndio nimekuja sasa uniambie kitu kama hiki tunafanyaje? Maana nakaribia kunyimwa tenda sasa baada ya hapa. Maana faili langu kule nitaonekana mimi ni mzembe. Ila kitu nimekiona ni cha kiroho. Nikamwambia sasa ngoja nikwambie, formula hazifanani. Kila mtu anaongozwa na Mungu kivyake. Ila mimi nakwambia hivi, nenda pale usiku. Tuko sawa sawa? Kwani wale watu wanaenda saa ngapi?
Na we nenda hapo usiku kwenye hilo daraja ambalo linasumbua. We ni bosi, lile eneo ni la kwako, hakuna atakaye kuuliza. Walinzi wako hapo, ambie na mimi nimekuja. Ukifika hapo ingia pale pale, usihangaike na mengi, dai ahadi. Na ahadi moja inasema hivi, mahali nyayo zenu zitakapokanyaga patakuwa penu. Mwambie Bwana, hili daraja nalimiliki sasa hivi, na kama nalimiliki na wewe unaishi ndani yangu, wewe ndiye unayemiliki. Fanya hivi kwa utukufu wako, ondoka. Unajua tuna changamoto ya imani, ndio maana somo letu la kwanza tulianza na mambo ya imani. Akaniambia, pastor, hivyo tu. Nikamwambia hivyo. Ondoka. Huniombei? Nikamwambia hapana. Pastor, hata mkono huniwekei. Sasa tufanyeje? Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haya mengine yote mtafanya nini? Shida tumeanza sisi na mazidio. Yaani ukishakuwa na Mungu, hivi vingine vinakuja automatic. Kuna mahali anasema Isaka akabarikiwa, mahali alipopanda mbegu moja zikaota 100. Nyinyi ni mashahidi, kuna wakati unapata hela lakini zinaisha hujafanya kitu cha maana. Kwa hiyo kama utajiri ungekuwa ni hela, kuna watu mikono yao imepitisha hela nyingi kweli kweli. Na ikatokea unapiga mahesabu mwisho unasema hivi zote hizi zilipitia kwangu, lakini hakuna cha maana ulichokifanya hata kidogo. Ni kwa sababu hujui ya kwamba kuna mambo ya kiroho katika kila unachokifanya. Ngoja nikwambie kuhusu kujenga nyumba. Kuna watu nyumba unayotaka kujenga wewe imeishia kwenye msingi na hutoboi. Kila ukiwaza kujenga ile nyumba, na hata kama una pesa kabisa zimetosha, ukasema hizi naenda kusimamisha nguzo pale. Ile unawaza kwenda kuweka nguzo, pesa zinapukutika, kuna kitu kinaingia, kinaingia, kimeingia, mtoto wa fulani ni mgonjwa, kuna huyu tena amekuwa mtoto ameteguka, huyu alikuwa amekaa sijui sehemu gani, imekuwa hivi operation. Pshu. Mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Hujasoma andiko linasema Bwana asipojenga, anayejenga fanya kazi. Mfalme Daudi, kila ni chuma kingine, kila nikisema lazima nikiseme. Akamwambia Mungu, nitakujengea nyumba. Mungu akamwambia Daudi, Nathan, nenda akamwambia Daudi, nimefurahia hakuna mfalme yeyote ambaye amewaza hili wala muamuzi, ila mwanangu Daudi amewaza kunijengea mimi nyumba. Nenda ukamwambie yeye hata nijengea nyumba, maana kwanza mikono yake ina damu sana, mtoto wake hatanijengea, ila mimi nitamjengea Daudi nyumba. Ndiyo ndume pekee mpaka sasa hivi ambayo kule mbinguni ina mtaa wake. Unaposikia Samora Street, huyu jamaa ana heshima mpaka mbinguni. Ile Sayuni ni mji wa Daudi. Alijua siri.